Kwa wale wazee ambao wamestaafu, ama mmeongezewa mkataba, mko makazini, ama bado mnaendelea na shughuli zenu za kiuchumi za kila siku, mujiepushe sana na watoto wadogo, ama mujiepushe sana, sijui nitumie Kiswahili gani mnielewe, lakini mitaani siku hizi kuna watu na wengine sio watoto wadogo kama nilivyosema, labda wako chini ya miaka 18, mwingine ana miaka hata 19. Sasa hivi kumezuka utapeli wa mabinti kutapeli wa baba watu wazima, na haswa wazee, na wengi wao wamekuwa wakikatishwa maisha na hawa hawa. Aliwahi kusema kiongozi mmoja, ama kauli za watoto vijana wa siku hizi, wanasema gari bovu linavutwa na gari zima. Gari bovu linavutwa na gari zima. Sasa hili gari linavutwa kwa spidi ya hali ya juu kiasi badala ya kulisaidia unaliharibu ama unaliua kabisa. Maini mabichi na kadhalika. Wazee wetu bado tunawapenda sana, na wamama zetu wanawapenda sana. Muendelee kuvumiliana na hao hao ambao umetoka nao mbali. Hao wengine wanakatisha, na hasa wale wenye pensheni wamekuwa wakikatishwa sana maisha yao, wanawaita bebi. Mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu pia haya mambo ni magumu, sio mepesi sana. Kwa wazee wangu, haswa wale ambao mna pensheni, mtumie pensheni zenu vizuri na wake zenu ambao mmetoka nao mbali, wasija wa karibuni wa mwisho mwisho wa kumalizia pensheni zenu, watawaua na presha bure, watawavuta kwa kasi ambayo badala ya kukusaidia atakukongoroka, atakufanya ukongoroke na hizo upotee kabisa kabla ya wakati wako. Kwa wakina mama haipo sana, haipo, ni wazee wetu wa baba haswa ndo wanaingia kwenye matatizo. Nimeona mzee mmoja amecheka, mimi sijasikia kwa wamama, wa baba ndo tunasikia sana,
Hasa wastaafu
haswa waliostaafu wana pensheni, yaani wale ndo wanapata shida kweli kweli, ama mmeuza mazao, mambo yanaharibikia hapo.
na baada ya kuuza mazao.
Basi na Mwenyezi Mungu atusaidie, kwa sababu mengine ni magumu, lakini na kina bibi zetu inabidi tu mjitahidi hivyo hivyo kuwalinda linda. Mabebi wanawasumbua, watawapeleka wazee wetu kabla ya wakati wao. Napenda kusisitiza kuwa serikali yetu itaendelea kutambua na kuthamini michango inayotolewa na wazee katika maendeleo ya wilaya yetu na taifa kwa ujumla. Hivyo ninawaomba wazee waendelee kushirikiana na serikali katika kuchangia maendeleo ya wilaya yetu ya Mpanda.
Na wazee mara nyingi sana huwa tunatoa ombi kwamba huko bungeni tupate mbunge atakayokuwa anawakilisha wazee, awe ni mbunge wa wazee tu, awe anawakilisha wabunge, kwa sababu tukisema ni wabunge, wabunge wapo, lakini akiwepo mbunge rasmi anayewakilisha masuala ya wazee inapendeza zaidi. Mimi binafsi kwa niaba ya wazee wenzangu tunakuomba mgeni rasmi, ninaamini taarifa hii hapa au zoezi hili tulilofanya hapa iwe ni sababu ya ujumbe huu kuwafikia wanaohusika, ili tuweze kupata jawabu. Tusipate jibu, tupate jawabu, maana kuna tofauti kati ya jibu na jawabu. Mimi sina mengi zaidi, Napenda tu kukushukuru kwa zoezi zima ambalo umeliendesha mkuu wa wilaya, na Mungu akujalie katika shughuli zako za kila siku. Asante.